Mwenyezi Mungu anamwambia inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tutakupa neno zito kabisa. Qur'an thaqilu ni zito kwa maana yote, lakini ni jepesi sana katika hifdhi na katika kufuata. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Ni sahali sana kuhifadhi Qur'an, ni sahali sana kufahamu Qur'an, ni sahali sana kutaamal kwa Qur'anul Karim. Leo mtu anajabika, jamaa kahifadhi juzu 30. Tukikwambia wewe nyimbo ngapi umehifadhi, utatutolea hapa madiski kwa madiski ya nyimbo yote umehifadhi wewe, sijui ya 50 Cent, ya R. Kelly, ya nani, ya nani, mbali na Bongo Flava, achilia mbali hizo, unahifadhi na unazi zote umeziweka hapa, na unajigamba kwamba kila inayotoka umehifadhi. Unafanya mazoezi na wewe unaiga rapping, wenyewe wanasema rapping, wanakuwa wanafoka foka, kazi yao hiyo. Basi vijana wote wamehusudu tu, wanaona hii ndio dili. Watu bwana siku hizi wanaukata akiwa watoto wadogo wadogo kwa sababu ya vitu kama hivi. Unaukata hapa duniani, lakini akhera je, mambo yatakuwaje? Sasa fikiria future itakuwaje? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Tizama kesho, kesho kuna nini? Mie katika fani ambayo ningechagua labda kama ni kijana na nikafanikiwa, labda ni fani ya muziki. Ningekuwa mwanamuziki mzuri sana mie, kwa sababu sauti yangu ilikuwa wanasema inakubaliana na kuimba, inaweza kuimba, naweza kuwa musician, ningekuwemo mie katika Bongo Flava. Lakini sitaki, kwa sababu ni hasara katika dunia, ni hasara katika akhira, ni hasara katika kila sehemu ambayo tutakwenda sisi. Tutapata faida gani? Nasema kazi yangu moja tu, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Bas, ahsanu qawlan ni yule mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Basi useme imani ya saliha na imani ijaye, na wewe mmoja katika Waislamu. Lakini mmoja aliniambia, bwana we unaweza kabisa na unaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini ala al-akhas Qur'an al-Karim inamtoa mtu katika dhiki, inampeleka katika faraji. Japo wewe unaona faraji labda ni kuwa milionea tu, lakini Mwenyezi Mungu hapigi hesabu hizo. Faraji inapokuja kwa mtu ni Mwenyezi Mungu kumuongoza katika njia anayojua yeye. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Kwa nini watu wanakuwa mafukara, wanakuwa na bado Mwenyezi Mungu kumbe anawapenda? Sio ufukara kwamba ndio dalili ya kwamba Mungu amekuchukia, au kutajirika ni dalili ya kwamba Mungu anakupenda, au kufanikiwa katika kidunia dunia ndo la. Kuna mambo Mungu anahesabu kwamba huyu haya akikupa wewe umefanikiwa. Sio lazima iwe unakula milo minne mitano kwa siku ndo useme nimefanikiwa. Ukila mlo mmoja au miwili unasema bado sijafanikiwa. Kufanikiwa kwa Mungu kuna hesabu zake anazijua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Qur'an ni qawlan thaqila. Uzito wake Mwenyezi Mungu anatuambia hii Qur'ani uzito wake. Katika Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu anasema qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Qur'ani ingekuwa wino wake wa kuandikiwa maneno yake ni bahari. Tasawar, ingekuwa bahari ni wino, tungetengeza kalamu ngapi kwa bahari hiyo? Tasawar, Mungu anakupigia mifano hii upate kujua utukufu wa kitabu cha Qur'an. Kalamu zetu hazina wino, wino ni bahari. Tutajaza kalamu ngapi za dunia nzima na utabaki bahari, kwa sababu percentage kubwa ya ulimwengu ni maji tu, karibu 75%.
Yabasi inakuwa ni kidogo tu kama 25%. Sasa maji hayo ingekuwa ndo wino wa kuandikia maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'an, la nafida al-bahr, basi bahari ingekwisha, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla ya kumalizika maneno ya Mola wako. Walau jina bimithlihi madada, na ikisha ili tukaleta nyingine mfano wake. Hiyo bahari ikisha tukaleta nyingine. Bali katika suratu Luqman Mwenyezi Mungu anasema walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafida kalimatu Allah. Ingelikuwa bahari hizi za bahari saba zote, bahari saba ingekuwa ndo wino wa kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu, basi zingemalizika kabla ya kumalizika maneno ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Inna Allaha azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mshindi na mwenye hikma katika mambo ya. Huu ni uzito na utukufu wa Qur'an. Uzito huu na utukufu huu wa Qur'an, Mwenyezi Mungu kawa challenge majini na wanadamu, akawaambia majini na wanadamu, qul la in ijtama'at al-insu wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an fala ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Anasema majini, watu wote wakae kitako, walete mfano kama Qur'ani, waseme sasa tujizatiti. Kuna watu wao wanajiona wamesoma mpaka wamepindukia, wana madigrii, ma PhD, wao wanajihisi ndo wao tu katika ulimwengu. Hawa wawepo na majini, na wemo yule alomwambia Nabii Sulaiman, ana atika bihi qabla an taquma min maqami, na wanadamu awepo yule alosema kwamba ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfu. Wote hawa wakawepo, wakasaidiana na wengine, waseme watake kuleta kama Qur'an. Mwenyezi Mungu asema la yatuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata wakisaidiana hawatoweza kuleta cream kama ya Qur'anul Karim, hawatoweza, kwa sababu haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kazi nyingine, hivi ni vitu vingine. Qur'an ni kitu kingine ambacho kikisomwa Waislamu, hii ndo nagham, hii ndo nyimbo ambayo peke yake inawapumbaza. Na yeye anasema katika sura miongoni mwa sura za Qur'an, innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum thumma madha wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Inaposoma mara kwa mara Qur'ani, mnyoyo zinasisimka na takshairu minhu aljulud, kila moyo unapata msisimko, kisha unamtambua Mwenyezi Mungu, unatamani iongezwe iongezwe tena na tena. Lakini munafik na fasik akisikia Qur'ani la yubali bihi, na mara nyingine hata akiwepo katika sala anatamani atamaliza saa ngapi imam, atamaliza saa ngapi kusoma huyu, anajidai, anajiona, anapenda sifa, anasoma sura ndefu, anaghani, anaghani tena na tena. Hivi nikighani usidhani kuna watu wengine wanafurahi, kuna wengine hawapenda. Anaghani nini basi, anaghani. Mimi najua kwamba hii Qur'ani inanifurahisha mimi, na ninachokifurahia mie lazima kitamfurahisha na ndugu yangu Muislamu, kwa sababu Mtume anasema ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, na kwa sababu inatoka katika moyo wangu, hatman, anasema alladhi yakhruju min alqalbi hatman sayasilu ila alqalbi, kinachotoka katika moyo basi moja kwa moja kitaingia katika moyo. Basi na wewe naam, najua na wewe utakaa utabu, sio kusikia Qur'ani ikawa hujui, unabembea huku na huku na alafu unachoka. Qur'ani haichoshi, na kama ingechosha Qur'an ingechosha suratul Fatiha, kwa sababu imam kila siku magharibi alhamdulillahi rabbil alamin, lakini wallahi ukisimama nyuma yake utadhani ndo mwanzo leo anaanza. Nani kachoka kumsikiliza imamu anasoma suratul Fatiha? Aya ndo hizo hizo, sura ndo hizo hizo, kila kukicha ndo hizo hizo, karne na karne, lakini wallahi hatujachoka na tunapenda kusikia tena na tena, kwa sababu ni chakula cha roho. La yatuna bimithlihi, hawatoweza mashetani, majini na wanadamu Kuileta mfano wa Qur'an, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, hata wakisaidiana kwa jambo hilo. Na maneno mazuri zaidi kama nitasema ni maneno ya makafiri wenyewe, kwa sababu alhaqu ma shahidat alayhi al-a'da, haki ni ile ambayo maadui wenyewe wanashuhudia. Sasa twende kwa maadui wenyewe wa hii Qur'an, walisema nini kuhusu Qur'an? Sayyidina Muhammad amekaa kitako, anakuja bwana mmoja anaitwa Walid ibn Mughira, anaisikiliza Qur'an, Mtume anasoma, pale pale amebadilika, anarudi kwa wenzake, wanasema jamani, laqad jaa biwajhin ghairi alladhi intalaqa bihi, kaondoka hapa karudi hapa na uso mwingine. Huyu ni kafiri mmoja ambaye kaisikiliza Qur'ani vile vile. Na Walid ibn Mughira naye alipoisikia Qur'ani akaisifu kwa maneno yake, anasema wallahi laqad sami'tu min Muhammadin kalaman wallahi ma sami'tu mithlahu qattu inna lahu la halawatan, hakika nimesikia kutoka Muhammad maneno sijawahi kusikia kwa mtu yoyote. Kwa sababu Waarabu walikuwa mafasaha wakati huo kwa kusema na ushairi na bait na nini. Basi yeye anasema hawa Waarabu wote waliopita walikuwa wanajua kusema kwa ufasaha, lakini Qur'ani niloisikia kwa Muhammad ma sami'tu mithlahu qattu, sijawahi kusikia mfano wake. Akaulizwa vipi? Anasema inna lahu la halawa. Kwanza Qur'ani hiyo ina utamu kama vile unavyokula halua, ndio maana ya halawa. Wa inna alayhi la khalawa, na hiyo Qur'ani iko peke yake, haifanani na vitu vyovyote vingine. Wa inna asfalahu la mughdiq, na chini yake mizizi imekwenda chini sana, maanake huwezi kuing'oa tu hivi hivi. Wa inna a'lahu la muthmir, na juu yake imetoa matunda, kama ni mti basi chini kabisa umekwenda shina lake, na juu unatoa matunda yananukia na harufu njema. Wa innahu ya'lu wala yu'la alayhi, na hiyo Qur'ani hakuna chochote kinachokuwa juu yake, kila siku iko juu ya kitu chochote. Kafiri huyo. Haya maneno haya hakusema Abdullah ibn Abi Quhafa, Abu Bakr, wala hakusema Umar ibn Khattab, wala Uthman an-Nabil au Ali al-Haidar. Maneno haya anasema kafiri anaitwa Walid ibn Mughira. Qur'ani iko hivyo. Watu wakasema hii ni kampeni, kwa sababu propaganda zinazotiwa katika kampeni na nini, uongo hivi na hivi, kuharibu mambo, makafiri wa Maka walikuwa wanazijua sana. Basi wakamwambia tutakosa watu, kwa hiyo watu wote watamfuata Muhammad, kwa hiyo tufanyeni njia na mbinu tuharibu kauli nzuri hii aliyoitoa. Abu Jahali haraka haraka akafanya mchango, kapatikana pesa kidogo chache, kakusanywa mchango ule, kapelekewa Walid ibn Mughira. Akamwambia, tumesikia unataka kwenda kwa Muhammad kwa sababu huna kitu, umeishiwa, umefilisika. Kwa hiyo unakwenda kwake akakugaie kitu kidogo. Tumesema hapana, haiwezekani. Tumefanya mchango kwa ajili ya kukuletea hii, kitakusaidia. Basi kahamaki sana, kahamaki sana, kwa sababu alikuwa tajiri mkubwa Walid. Sasa tajiri anapelekewa mchango. Mfano wake hapa Unguja tumtafute tajiri mkubwa tumfanyie mchango. Bwana, tumeona hali yako mbaya, unaanza kufilisika, tumekuletea hii. Atatutoa mbio na atatuonyesha sasa mamilioni yake ya pesa yalivyo. Anasema kumbe hamna habari, mie basi milionia mkubwa hapa. Atatuambia siri zake nyingi, atatupa. Si tutamwona mtu hivi hivi tu. Walid Mughira kakasirika sana kuitwa maskini. Tajiri hataki kuitwa maskini. Kama atataka kuitwa maskini kwa maslaha yake vile vile. Basi wakasema kama kweli hukumfuata Muhammad kwa pesa, kufuru basi hayo maneno uliyosema. Akafikiria, akasema kweli itakuwa uchawi tu basi, kaniroga basi, kafanikiwa katika kuniroga kwake, hamna lolote. Kafikiria tena, akasema basi ni uchawi tu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamzungumza katika Suratul Mudaththir, anasema dharni wa man khalaqtu wahida faja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azida kalla innahu kana liayatina anida.
Saurhiquhu sauda. Innahu fakkara wa qaddara faqutila kaifa qaddar thumma qutila kaifa qaddar thumma nadhar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbara faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlul bashar sauslihi saqar wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar. Alisema wallahi, haya ni maneno ya uchawi tu, haya uchawi mkubwa. Muhammad mchawi, kwa sababu kila alikuwa akifanya jambo bwana Mtume, ikionekana lile jambo kisha pasi, watu wanazua, uchawi tu. Siku nyingine walimwambia Muhammad, kama kweli mtume wewe, huu mwezi upasuke vipande viwili. Akasema hilo dogo, ya Rab, naomba mwezi upasuke vipande viwili wapate kuniamini. Pale pale mwezi ukachanika vipande viwili, kingine mashariki, kingine magharibi. Pale pale wakaona kweli. Jamani, msiamini mpaka tuwaulize watu wa mbali. Kaja mtu kutoka Syria, akiingia katika mji, watu wanakwenda wanamuuliza kwanza, bwana, ngoja hujafika kule, kule kuna habari nzito, tunataka kukuuliza huku huku kabla hujafika kule. Yule anamwambia ngoja mimi niwape mia habari nzito kuliko hiyo mnaotaka kuniambia. Yeye mgeni anawaambia ngoja si tukupe sisi habari nzito. Asema la, mie nina habari nzito kuliko hiyo. Kwa nini? Anasema bwana, mwezi mliuona siku fulani ulivyochanika kama tulivyouona sisi. Akaona la, kumbe sio hapa hapa tu. Muhammad karoga mtaa mzima na mji mzima na nchi nzima, uchawi huu. Siku nyingine Mtume kakaa akamwambia mti, taali ayatuha shajara. Kawita mti bwana Mtume kama mtu anavyoita, njoo njoo mti. Na mti ukaenda mpaka mbele ya bwana Mtume. Mti ukasema ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia rudi ila makani, rudi katika sehemu ya mti. Ukarudi, wakatikisa vichwa, ama kweli Muhammad kwa uchawi, mti unakufuata, mti unamwambia njoo, unakuja. Walikuwa wao wakiona miujiza hawasemi kwamba ni miujiza, wanasema hii ni uchawi tu. Kwa hiyo Qur'ani ni uchawi, lakini Qur'ani ni kauli nzito.